Gamboshi ni kijiji kinachopatikana kata ya Gamboshi, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu. Ili uweze kufika katika kijiji hiki itakulazimu kutembea takriban kilomita 37 kutoka makao makuu ya mkoa wa Simiyu mjini Bariadi mpaka kufika hapo. Gamboshi sio jina geni sana masikioni mwa wanakanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla. Kijiji hiki cha Gamboshi kinatambulika kama ndio makao makuu ya wachawi Tanzania, yaani ikulu ya wachawi Tanzania. Kinaelezwa kuwa ni kijiji chenye maajabu makubwa, visa na visanga vya kuogopesha sana. Umashuhuri na simulizi za kijiji hiki zilizosambaa nchi nzima ndiyo inayoweza kuifanya kuwa Gamboshi lisiwe jina geni masikioni mwako. Na kwa bahati mbaya au nzuri, historia hiyo imekuwa sio nzuri hata kidogo. Ukweli ambao unaweza kuwa ni wa kushangaza, umaarufu wa kijiji hiki unazidi mkoa na wilaya zake. Simulizi na habari zinaeleza kuwa kijiji hiki kimejaa mauzauza ya kuogofya. Japokuwa mambo yote hayo hayajawahi kuwa na uthibitisho wa moja kwa moja, ingawa pia masimulizi hayo yanateka hisia na kutia shaka. Miongoni mwa mauzauza yanayosimuliwa kuwepo kijijini hapo ni pamoja na ile inayosimuliwa kwamba nyakati za usiku kijiji hicho hubadilika na kuonekana kama jiji mashuhuri duniani. Watu wenye jicho la tatu husema kwamba zipo nyumba za ghorofa zilizojipanga katika namna ya ustadi wa kipekee, barabara za flyover pamoja na mambo mengine mengi ambayo nyakati za usiku huonekana kijijini hapo, lakini ili uweze kuona mambo yote hapo sharti uwe na jicho la tatu. Ifikapo mchana kijiji hiki huonekana cha kawaida tu na mandhari yake ni ya kawaida kabisa. Nyumba fupifupi za nyasi na makuti tena zilizokandikwa kwa tope, ifikapo usiku zinabadilika na kuonekana kama jiji mashuhuri, taa za kuwakawaka na magari ya bei mbaya. Aidha, katika hatua nyingine, kijiji hiki kimekuwa katika tuhuma kubwa ya kuhifadhi misukule na kukumbatia mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Mji huo wa Gamboshi unadaiwa kuwa ni zizi la mizimu na uchawi. Waganga na vigwagula wote hupatikana Gamboshi. Kadhalika, madai mengine ambayo yanastaajabisha na kuogofya ni juu ya kutokuwepo kwa wazee wa umri kuanzia miaka 60 na kuendelea. Inaelezwa kijiji hiki kina uhaba wa wazee wa umri huo ambao wengi wao hutangulia mbele ya haki kila wanapofikisha umri huo. Watu wengi wamekuwa wakitoa simulizi mbalimbali katika vyombo vya habari juu ya kasheshe walizowahi kukutana nazo katika kijiji hicho cha wakulima na wafugaji. Kutokana na historia ya Gamboshi kuwa ya kutisha na ambayo imesambaa nchi nzima, inaelezwa kuwa tangu Tanzania ipate uhuru hakuna kiongozi yeyote wa dini au serikali kuu aliyewahi kufika katika kijiji hiki cha Gamboshi. Hata hivyo, wazao wa Gamboshi wanajitetea kuwa sio kweli kuwa kijiji chao ni makao makuu ya wachawi. Badala yake wanaeleza kuwa kitovu cha fikra hizo inatokana na historia ya ukoo wa Mwanamabula na Mwanamkuyu. Wanaeleza ukoo huu ambao walikuwa wakishindana kwa uchawi enzi hizo, hali ambayo ilikuwa ikiwavutia watu mbalimbali kufika kijijini hapo kwa ajili ya kuchukua dawa na mitishamba. Umahiri wa wazee hao wa kale katika mambo ya kishirikina ulifanya watu wengi kukiogopa kijiji hicho na kukiona kama ikulu ya wachawi Tanzania. Julai 27 mwaka 2016 ni siku ambayo wananchi wa kijiji hicho walipata furaha ambayo inatajwa kuwa haijawahi kuonekana kwa miaka zaidi ya 100 iliyopita. Ni baada ya askofu wa Katoliki jimbo la Shinyanga Mhashamu Liberatus Sangu alipozuru katika ardhi ya Gamboshi. Askofu Sangu alifika kijijini hapo kwa ajili ya kuzindua kanisa Katoliki Kigago cha Gamboshi ambalo lilijengwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji hicho, hali inayoshangaza kidogo. Furaha kubwa ya wananchi wa Gamboshi mara baada ya kuwasili kwa kiongozi huyo iliashiria jambo, na wanasema haijawahi kutokea kiongozi mkubwa wa serikali hata dini kufika kijijini hapo. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2002, kijiji hicho kilikuwa na watu 12,345 huku kukiwa na shule moja tu ya msingi na sekondari. Mambo ya kishirikina yanayoelezwa tangu enzi na enzi yanakifanya kijiji hicho kubaki nyuma na kuwa jamii ya watu wajinga na masikini wakati wote. Ukweli ni kwamba Gamboshi ni kijiji mojawapo ya vijiji bora na vizuri vilivyojaliwa ardhi yenye rutuba na mazingira ya kuvutiwa kwa kilimo na ufugaji. Wakazi wa kijiji hicho wengi wao ni wenye asili ya makabila ya Kisukuma na Wanyantuzu. Makabila haya ni watu wapole na wasikivu, lakini pia ni waadilifu. Serikali na asasi za kiraia hazina budi kuivulia jamii ya watu wa Gamboshi miwani na kuitazama wazi wazi bila woga, ili jamii ya Wanagamboshi iweze kubadilika kifikra na kusonga mbele katika maisha yao ya kila siku. Kwa makala na simulizi kama hizi, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Kali ili uweze kupata mastori, interview na makala kama hizi. Mwandaji wa makala hii ni mimi Ali Katalambula ambaye inapatikana kwa namba 0687 750295. Hiyo pia unaweza kunipata kwa upande wa WhatsApp, lakini vile vile Facebook tunapatikana kwa jina la Simulizi Kali, Instagram pia kwa jina la Simulizi Kali. Nikukaribishe mpaka wakati mwingine, chao.
Bangwanina tubalelaki.